Hapa ni Nyeburu na eneo hili kuna ujenzi hapa wa daraja hili ambalo limekuwa likileta adha kubwa sana kwa wananchi. Daraja hili takriban miezi mitatu minne tangu mkandarasi alivyokabidhiwa kwa ajili ya kuanza ujenzi, lakini mpaka hivi sasa wananchi wanashangaa kwa nini daraja hili halikamiliki.
Hii barabara ya Chanika ina mauzi sana. Yaani tangu wameanza kutengeneza hapa karibu tuna miezi karibu 6. Barabara haishi tena, walikuwa mafundi wa hawapo kabisa, wameondoka. Na shangaa mvua zinaanza kunyesha wanaingia. Wameshinda wakati wa jua, watatengeneza wakati wa mvua. Yaani tunapata tabu sana tena sisi watu wazima linakurusha linakurusha, ukirudi nyumbani huko hoi. Serikali tuangalie sana kwa watu wa Chanika. Tunaumia.
Kandarasi wanasuasua tuseme. Ndio maana unakuta leo wapo, wiki hawapo. Leo wapo, mwezi hawapo. Mpaka imefikia kipindi mpaka sasa hivi kama unaona mvua zinanyesha, daraja imekuwa kero jinsi ya kuvuka, maji yanajaa mpaka hapo, kuna watu wanakaa foleni saa nyingine. Mathalan kunatokea labda mgonjwa anataka kupelekwa hospitali, ambulance inapitaje? Imekuwa ni kero kwa kifupi. Wewe, mimi ushauri wangu kwa serikali na waasa na ya serikali inapotoa tenda iangalie baadhi ya wakandarasi wana uwezo gani wa kufanya kazi kwa wakati, kwa uweledi, kuliko kama hivi tunapata tabu wananchi.
Vile hapo imekuwa ni shida, magari hapa yanakwama, unakuta pengine foleni inasababisha mpaka watu wengine kupita washindwa.
Jitihada za kumtafuta mkandarasi anayejenga daraja hili zikanifanya nifike site, lengo kuzungumza na mkandarasi. Shughuli ilikuwa ni hii hapa. Hii hapa press card nampa huyu hapa.
Sasa kama sio press unaipaje hivyo, unaweka hivyo? Lete niione, toa kitambulisho.
Hii hapa. Hii hapa nini?
Lete sasa kitambulisho nione.
Cha nini? Cha kwako?
Ah. Babu wewe.
Cha kwako kitambulisho.
Ndoka tu site bana. Eti kitambulisho vya kibwebwe kama hivi.
Cha kwako. Kuna hiki kitambulisho cha kibwebwe. Kitambulisho chenye nembo.
Sasa naweza nikachukua hata hii kamera.
Ah, niachie kamera bwana.
Hebu shika begi. Naweza nikakuvunjia hivi.
Achilia kama.
Umeingia kama nani?
Unavunja? Unavunja nini?
Unaweza ukaingia kama Hebu nakwambia umeingia kama nani huku?
Unavunja nini? Ah, niachie.
Nakwambia umeingia kama nani?
Kama mwandishi wa habari.
Kwenda zako, mwandishi wa habari gani wewe, feki tu kwenda. Toka.
Wanipige simu hapa.
Wapigie kwenda zako. Wapigie simu huko kama simu. Ondoka.
Nataka kitambulisho nimekuonesha hiki hapa.
Hujanionyesha kitambulisho, sijasoma. Unanionyesha nje. Subiri na ukae huko.
Mshamba. Kuta mpige picha.
Na mimi nakupiga picha. Hawa hawana habari za kupeleka. Wanaulua ndio uza habari wajinga wajinga.
Dogo, ananizuia kufanya kazi yangu.
Ameingiaje site bila nani? Nani amekwambia uingie site?
Site ndio nini wewe? Site ndio nini?
Umeingia kwa nani?
Site yako wewe nani?
Umeingia nani? Umemwambia hii site naingia? Umemwambia nani?
Wewe nani? Nimekuonyesha kitambulisho, unataka nini?
Wewe mshenzi kweli huyu. Anakuja na nini?
Wewe unachukua kitambulisho ili iweje?
Nini? Nini? Sasa kaandike ujinga wako upumbavu.
Naenda.
Kaandike upumbavu wako.
Moja kwa moja namtafuta mwenyekiti wa mtaa wa Nyeburu, mahala ambapo daraja hili ndipo linapojengwa.
Mvua zinavyonyesha, maji yanavyokuwa mengi, ina maana kwa hiyo kwamba inaleta shida kwa wakazi waliojenga kwenye nyumba zao, maji kujaa kwenye majumba. Kwa hiyo ina maana wenye magari, mizigo mbalimbali wanapita kwenye barabara hii kubwa na abiria kiufupi, kwamba nayo imekuwa ni adhabu sana kwa shida hii iliyokuwepo ya hili daraja. Tumefanya jitihada nyingi.
Wananchi wako taabuni wakilalamikia mkandarasi anayejenga daraja hili kwamba amekuwa akichelewesha sana ujenzi. Kutoka Dar es Salaam, naitwa Ahmad Nandonde.